Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Ndoto yako kubwa ilikuwa ni kuigiza na umesema umeigiza na Clam. Umeigiza na Clam kwenye engo gani?
Mimi nimeigiza Snake Boy season 2.
Snake Boy season 2.
Yes.
Okay. First time unafika unakutana na Clam. Clam naye ni mmoja wa watu, ni mmoja wa wasanii wakubwa ambao wanasikika sana na wanafuatiliwa. Ulijisikiaje?
Clam mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye way back. Si unaelewa? Yaani sio kwamba ndio mara ya kwanza kumuona. Nishaonana naye zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua hivyo, lakini sikuwahi kufanya naye kazi.
Kwa mtu ambaye hamfahamu Clam, Clam ni mtu wa namna gani?
Clam ni mtu mzuri. Ni mtu mzuri, ana moyo pia wa kusaidia wasanii, ana moyo pia wa kusaidia watu, hana shida. Yes.
Sawa. Snake Boy. Snake Boy kwa upande wako ilikuwa ni movie au ni series ya namna gani? Kwa sababu ilitikisa sana, watu wengi walipenda Snake Boy, imeangaliwa sehemu tofauti tofauti, na wewe umeingia mle, umetia baraka mle, umetoka kwenye video vixen, lakini umeamua kuigiza na umecheza karakta kubwa Snake Boy.
Ni kweli nimecheza karakta kubwa. Snake Boy ni series ambayo imetikisa, watu wengi wanaipenda sana na imeenda sana. Lakini kwa upande wangu mimi niseme tu nashukuru uongozi wa Clam sababu wao ndio wamenipatia jina la Zatiti. Sina cha kusema zaidi tu ya kutoa shukrani zangu.
Sawa. Watu wanasemaga kwamba Clam Vevo wasanii wengi amewapoteza sana wakati wa Snake Boy season 3, labda season inayofuata hawakuwepo au hawakuwepo wale ambao waliigiza Snake Boy. Unahisi changamoto ni nini hadi wasanii asilimia kubwa akawa wametoka?
Unajua kwenye maisha tunayoishi damu, na kila binadamu ana mapungufu yake, sawa? Mimi na mapungufu yangu, Clam ana mapungufu yake na mtu mwingine ana mapungufu yake. Alafu wote ni watu wazima, sawa? Kwa hiyo watu wanaweza wakatafsiri kwamba huenda Clam labda ana shida, lakini ikawa sivyo. Au huenda ikawa wasanii ndo ana nini? Ndo ana shida. Hayo yote anayejua ni mwenyewe ambaye anaongoza crew yake. Kwa sababu hata sisi wasanii tuna shida. Tuna shida kubwa tu, sawa? Na viongozi pia wana shida zao binafsi. Kwa hiyo hakuna mkamilifu. Kwa hiyo inapotokea unafanya kazi na mtu, yule mtu labda akashindwa kuvumilia au akashindwa kuendana na mienendo yaliyoikuta, hawezi ukaweza kufanya kazi, lazima utaishia njiani. Na unapofanya kazi sehemu yoyote, ukijua kilichokupeleka, hiyo ndio njia sahihi ya wewe kufika unapopataka. Lakini kama umeenda tu ili uonekane, watu wakuone na wewe kupata unachokitaka, itakuwa ni ngumu sana.
Tumemwona Clam akilalamika kwamba kuna mdada anaitwa Sala ni miongoni mwa wasanii wake wakubwa, wasanii ambao wameigiza sehemu tofauti tofauti. Snake Boy ameigiza season 1 hadi season 2, lakini pia kavaa uhusika mkubwa kabisa hadi kushiriki kwamba alikuwa ni malkia, yes. Sasa hivi analalamika hayupo kwenye kambi yake, ana wiki mbili sasa hivi. Ile season ambayo ilikuwa anataka itoke sasa hivi, sio inaitwaje ile, ndo My Daughter, haja yeye alivaa uhusika mkubwa, kwa hiyo hadi akaamua kubadilisha mtu mwingine. Ndio maana nataka tufahamu tatizo liko wapi hadi wasanii wake wanaondoka na huyo msanii mkubwa.
Kwa mimi sitaweza kujibu hilo swali. Sitaweza kujibu kwa maana gani? Kwa sababu nikijibu nitakuwa muongo.
Lakini Sala unamfahamu
Sana namfahamu.
na ushafanya nayo kazi, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Yes, shafanya. Ni mtu mzuri, hana shida na mtu, anapenda kucheka, yuko charming. Ni mtu mzuri. Kwa hiyo nikisema niongelee mambo ya watu itakuwa nadanganya. Kwa sababu matatizo yao wanayajua wao wawili. Kwa hiyo wao ndio watakao yamaliza, yani wao ndio watakao wayaongelee na sio mtu mwingine.
Lakini umeusikia video ambayo Clam akiwa anazungumza kwamba Sala ameondoka.
Kia na nimeiona.
Sababu za kuondoka Sala na za kwako zinafanana?
Sijui. Sijui, nisiwe mnafiki. Sijui chochote.
Okay. Na sababu yako ya kuondoka pale ni nini?
Mimi niliondoka kwa sababu nilimaliza. Yaani kilichonipeleka kilifika the end.
Okay. Na kukwambia kwamba kuna nani nyingine inatakiwa, kuna movie nyingine inatakiwa tu shoot.
Mimi tu niliambiwa kwamba kuna kazi nyingine ambayo mpaka tutakaporudi mjini.
Ukarudi mwenyewe.
Yes.
Baada hapo kuitwa tena.
Sikufuatilia kwa sababu niliingia Busati.
Uliingia Busati. Na wala sehemu hakukupigia. Sababu lazima kulikuwa kuna mawasiliano gani ya wewe na yeye?
Mimi na yeye hatuna mahusiano yoyote zaidi ya kazi.
Zaidi ya kazi. Pale ulifikaje?
Pale niliunganishwa na rafiki yangu ambaye ni Mideko, ambaye ndo alikuwa anafanya kazi na Clam. Yeye ndo alinitumia linki ya group akaniambia kuna kambi 1 2 3. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo niliingia kwa Clam Vevo.
Na yeye sasa hivi yupo hadi hapo sasa hivi?
Hapana, yeye ana YouTube yake pia.
Naye ametoka. Oh. Okay. Kwa hiyo unataka kusema shida ipo kwa wasanii lakini si kwa kila.
Mimi siwezi kusema shida ipo kwa Clam au shida ipo kwa wasanii. Lakini nachoweza kusema tu kwamba sisi binadamu hatujakamilika. Kila mtu ana mapungufu yake.
Okay. Tunawaambia nini wadada ambao wanataka kuigiza, wanataka kutimiza ndoto zao kama ambavyo wewe umeanzia video vixen na sasa hivi upo kuigiza kwenye ndoto yako ambayo unataka ikamilike kabisa? Tunawaambia nini ambao wanatakiwa kuja, wanataka kutimiza ndoto zao? Kuna warembo wengine kama wewe wanakuja wanataka kuwa wasanii wa kuigiza, wasanii wa video vixen.
Mimi tu cha kuwashauri wanawake, wasichana, mabinti kwamba sanaa sio kitu rahisi. Sababu kuna wengi sana, yani kuna wasanii wengi sana na sio kila mtu anaweza kufanikisha ndoto zake kupitia sanaa. Ila unapopata bahati ya kufanya kazi sehemu, basi cha kwanza heshimu sehemu unayofanyia kazi, heshimu viongozi wako, pia epuka maneno. Kwa sababu hakuna kitu kinavunja kazi au kinakuvunja moyo kama ukiwa mtu wa kupenda maneno maneno, ukipenda kusikiza maneno, kwa sababu kila mtu anaongea lake na sio kila anayekuchekea anakutakia mema.
Nakutakia mema.
Kikubwa tu una focus na kilichokupeleka sehemu, umeenda kwenda kwa ajili ya kufanya sanaa, kuigiza, basi focus na kile ambacho kimekupeleka, basi vitu vingine vikupite.
Okay. Jina la Zatiti limeanzia kwa Clam Vevo na series ya Snake Boy. Lilipata umaarufu vile ambavyo sasa hivi tunakuita?
Hapana.
Okay. Umaarufu umekujia wapi?
Umaarufu umeingia kwenye House Girl.
Kwenye House Girl. Oh. Lakini pale umetoka na baraka ya jina.
Pale nimetoka na baraka ya jina.
Okay. Sawa. Tunaweza kubadilisha jina lingine?
Hapana, siwezi.
Ni ile ile inakufaa hadi unakufa.
Ni ile mpaka nakufa.
Tayari ushaanza kupokea kidogo kidogo nini? Hata matangazo au unaona kuna kujia
Yes. Kazi matangazo napata, japo sio sana, ila alhamdulillah.
unapata. Okay. Neno moja kwa wale ambao wanamfuatilia Zatiti, wanampenda Zatiti, Zatiti wewe mwenyewe, Zatiti from very bye.
Neno moja kwa mashabiki zangu kwamba mimi nawapenda sana na naomba waendelee kunisapoti popote nitakapokuwepo, wanisapoti, sitowaangusha.
Okay. Sawa. Yes. Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Zatiti bwana, au sio bwana, mwanadada ambaye ni mshirika wa House Girl, lakini pia hajaanzia hapo tu, ameanzia sehemu tofauti tofauti kama ambavyo umemsikiliza kwamba siku zote ukitaka kutimiza ndoto zako uweze kuanzia pale ambapo upo, lazima tu kutakuwa na sehemu tofauti tofauti ambapo umeanzia, na hii yote ni kwa ajili tu ya kukamilisha ndoto yako. Wewe una ndoto gani? Na haya yote ambayo unapitia, labda kuna changamoto tofauti tofauti, usikate tamaa. Mwenyezi Mungu yupo, endelea kumuomba Mwenyezi Mungu ili uweze kufika pale ambapo umejipangia bwana. Hii ni Maks Media na kazi yetu kubwa ni kusogezea exclusive tofauti tofauti, au sio bwana, kutoka kwa wasanii tofauti tofauti ambao wewe unawafahamu. Yes.